Kwa matokeo Ali, hongera kwa alama tatu. Hatimaye inaonekana njia ni nyeupe kwenda kwenu, licha ya kuambia mashabiki wa Yanga kwamba wasibweteke na matumaini wanaopewa kwenye social media.
Yes, ni fact. Bado mechi 12 kutokea sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye hujui mpira ukaanza kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Tofauti yetu ya point na mtu anayekamata nafasi ya pili ni pointi 7 kama sikosei. Pointi 7 ni michezo miwili na sare moja. Hii kwenye football inawezekana. Kwa hiyo sitaki na siamini kama wanayanga wameingia kwenye upepo. Nimezungumza nao na wakaniambia, mwenyekiti, sisi tunaendelea kukazia pale pale mpaka mwisho wa msimu. Tumepiga mahesabu yetu, tunatakiwa tushinde mechi 10. Leo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kimahesabu bado mechi nyingine 9. Tukishinda hizo sasa tunaweza kuanza kutafuta oda, kuwasiliana na wale wenye gari la parade, kujua linakuja lini, litaanzia ruti gani na nini. Lakini kwa sasa hivi focus yetu ni kuhakikisha tunashinda michezo 9 inayokuja mbele inshallah.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani Ali, na IHEF ambao kama vile mlikuwa mna tension kubwa kabla ya kutoka kwenye mchezo huo? Mmepata mabao matatu.
Unajua IHEF sasa hivi tumesikia wanamiliki mpya. Kuna mtu amechukua hii timu ya IHEF. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake, hajaachia mtu nani arithi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta IHEF kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele. Tulichompatia leo IHEF ni salamu za kuheshimiana. Na nimekuwa naongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, nilikuwa naongea na kocha Meki, ni kocha mzuri. Na nikawa namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya. Kwa sababu hizi 5 wewe ni mtu wa 8 msimu huu umechukua. Kwa hiyo hata unapopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo, kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya, ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha urithi na hamkufuatilia vizuri, ndio hili balaa limwakumba. Lakini hizi 5 5 hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi 5 5. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wao wamecreate nafasi, kwa tu tulivu wa kufunga. Lakini hii dozi narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeshapiga 5-5, hii ni mechi ya 8 msimu huu. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mwisho wa msimu. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kuidouble hii dozi. Kuna mtu atachukua 10 hapa. Haya maneno yangu nawaambia leo.
Mara tatu unazungumza.
Mara tatu, kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10. Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakaochagua kuchezea. 10 zinakuja. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu itakayoanza inaweza kafunga 3, wanaokuja wanaweza kafunga 2. Maana yake hawa wanaoanza wakifunga 5, alafu baadaye Magician Okrah akija naye akiweka nyingine 5, 10 zinapatikana vizuri kabisa. Wala sio swala la kusubiri sana, ishia dalili 10 zinakuja. Hawa wanakuja kuja mbele hapa. Hizi salamu zitawafikia vizuri.
Kwa mtazamo wako hizo 10 zinakwenda kumdondokea nani?
Yoyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yoyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama ameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga kama umeshauza timu na hujui kama umeuza, jiandae.
Kama umeuza timu na haujui miaka 5 iliyopita.
Haujui, ujiandae. Pia kama wewe wakati watu tunakwenda kusajili dirisha dogo, tunaenda kuleta kina Magician Augustine Okrah, tunakwenda kumleta Joseph Gede, tunakwenda kumleta Shayani Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Jobless, unakwenda kuchukua Freddy Vunjabei, tutafutiana lawama mzunguko huu unaokuja, tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili 10 zipo, atakayezipokea subirini.
Ali, mechi ya 6 mfululizo kwa Mudathir Yahya basi anaweka kamba.
Leo sasa hajapiga simu. Simu hajapiga leo.
Hajapiga leo simu.
Ameniambia salio aliyokuwa nalo amelireserve. Kuna mtu anataka kuwasiliana naye hivi karibuni.
Hapa hapa.
Sijui wapi, lakini ameniambia bwana, salio nimereserve kidogo. Ndio maana leo sijawasiliana na watu wangu. Ila na simu nitaipiga hivi karibuni. Ndio maana nimereserve salio. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeangalia mechi na hamjamuona muda leo akitoa simu yake, mjue salio limehifadhiwa. Hivi karibuni kuna mtu anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir Yahya basi. Kuna mtu anajijua anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir. Tumesave salio kwa ajili yako. Kamera iko wapi niangalie? Tumesave salio kwa ajili yako. Jiandae.
Huyo mtu.
Jiandae. Anajijua uzuri. Hata ninavyozungumza hapa akiona clip atajua anasema mimi. Ndio wewe ndio. Jiandae.
Ali, tunamwona Aziz Ki Amehusika kwenye magoli 4, lakini pia ndiye anayeongoza kwa magoli hivi sasa. Unamwona akienda kuwa top scorer wa ligi yetu msimu huu?
Azizi ameshajibu mara nyingi, lengo lake yeye namba moja ni Yanga ichukue champion. Alafu lengo namba mbili ndio kutafuta sasa individual award. Kwa sisi kama viongozi, unapomsikia mchezaji ana declare public kwamba nataka nisaidie timu ichukue ubingwa na sio mimi kupambania kuchukua tuzo binafsi, sisi linatupa raha. Na unaona mchango aliokuwa nao. Ziko nafasi kwa Azizi, kama ilikuwa kweli focus yake ni kiatu, angekuwa anapiga mashuti mengi nje ya 18, lakini unaona anaweza kutoa pasi ambazo zinasaidia wengine kufunga magoli. Kwa hiyo sisi kama viongozi hili linatufurahisha sana. Mimi sijajua swali lako linajikita kwenye nini. Unavyosema kutembelea kumerahisisha. Hawa wamepigwa ngapi shehe? 5 eh? Haya. Tulimpiga 5 JKT. Nani alitembelewa? Tukampiga 5 KMC. Nani alitembelewa? Tukampiga 5 Simba. Nani alitembelea?
Kocha alikuwa anapenya penya uwanjani.
Kocha gani?
Master Gamondi.
Semeni, sio mnaongea tu vitu nusu nusu, semeni. Wakati Simba anakula 5, JKT anakula 5, sijui KMC anakula 5, nani anawatembelea? Au Pobawa? Semeni kama sisi tuliwatuma Pobawa akawatembelee wachukue 5, semeni na huyu. Afu wenyewe washatoa ufafanuzi. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni hiyo. Mnaposema kwamba alivyowatembelea karahisisha, mkumbuke pia na wakati tunamtuma Pobawa kutembelea hao wengine. Sasa sifa Pobawa unajua amewaambia wasitangaze, ndio maana hawasemi. Lakini pia wametembelewa na wao wakati wanachukua 5 5 hizi.
Ali, unawaambia nini wanaosema kwamba kwa nini sasa hivi Aziz Ki hafananishwi na Chama na badala mjadala umegeukia kwa Pacome, unawaambia nini?
Hilo swali alihusiana na mechi ya leo. Twende kwenye maswali ya mechi ya leo.
Kwenye
Hilo tuliache hilo, eh.
safu ya ulinzi mechi mbili mfululizo.
Wewe simu hiyo unanipata kweli nikizungumza na sauti?
Safu ya ulinzi kwa mechi hii ya pili mfululizo, alafu pia ni namba moja kwa timu ambayo haijafungwa mabao mengi.
Ehe.
Ni kipi ambacho kipo nyuma ya haya na mashabiki watarajie nini zaidi kwa mechi hii?
Mimi nafikiri ni kazi nzuri ambayo anaifanya yule Master Gamondi. Unamwona yule kocha yule? Na yule kocha yule sijui kwa nini watu wamepoteza gharama nyingi, wamesafirisha mtu kumpeleka shule mbali huko mbali kweli kweli, kapanda ndege tatu sijui mpaka anafika shule huko. Wangekuja tu Avic Town pale nauli sijui 400 sijui 600.
Kuna kozi pale.
Angetoa huyu master, huyu ni lecture mkubwa, angetoa kozi pale siku 5 siku 6, mtu arudi kazini kwake. Amesafiri mtu ndege tatu kwenda kutafuta kozi ambayo Avic Town angeipata tena free. Yaani sisi tungempa na chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Awe anasoma tu bwana, hivi ndivyo jinsi ya kumfunga prison, hivi ndio jinsi ya kumkaba Mbangula. Hiyo session angepewa pale. Mambo haya yakishindwa singetokea. Sasa mtu kapigwa mbili, kachanganyikiwa, ndege tatu kakimbia. Angekuja kwa yule mwanaume pale Avic Town, akapewa session pale nzuri, akasoma, angeweza kuboreka. Kwa hiyo sisi mafanikio yote ya timu kuanzia kwenye ulinzi, midfielders na attackers, sifa kubwa ziende kwa Master Gamondi. Hakuna mtu mwingine anayestahili pongezi zaidi yake yeye.
Wanasema hii kozi ni kwa ajili ya mzunguko unaokuja, unaenda kuchukua.
Ndugu yangu, ndio maana nimekwambia kama mtu ulishauzwa na ujijui, jiandae.
Kuna watu wana Ali, swali la mwisho.
Ali, kesho draw inachezeshwa draw.
Kesho
Kuna watu wanasema hii EF sio EF ile.
ngoja basi maswali, wewe maswali bana.
Kesho inachezeshwa draw, labda unaweza ukawaambia nini wana Yanga kuwa tayari kusubiria draw ya Champions?
Ehe. Kesho bwana draw itachezeshwa saa 10 kwa mujibu wa ratiba tuliopewa, na niwaambie wana Yanga, sisi kama Young Africans tumesha declare kabisa hili jambo, tuko tayari kupokea mpinzani atakayepewa kesho yoyote yule. As long as mechi ni mbili, tuko tayari kucheza nao, wala hakuna jambo gumu sisi kulisubiri. Asanteni sana.